Wanankuhungu na wanamkutano wote ambao tumekuwa tukihudhuria katika mikutano hii, kuna ajenda moja ya msingi ambayo Yesu anasema licha ya kwamba nimelipa gharama yote Calvary, kuna ajenda kubwa ambayo lazima uifanye. Nayo ni ipi? Anasema lazima uweke juhudi, jitahidi kufanya nini, msomaji?
Kuingia katika mlango ulio mwembamba.
Katika mlango ulio mwembamba. Kwa nini?
Kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Naam, wengi sana wakidai kwamba tumeokolewa kwa neema peke yake,
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
yeye atakuja na atafunga.
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie."
Aha. Fungulie Bwana.
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Ni ukweli kabisa.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Aha.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mtatupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Komea hapo msomaji. Ninachotaka uelewe ninapokwenda kuanza ajenda ya leo, unaposikia mtu anakuambia tutaenda tu, hakuna tabu, tutaenda tu, ni maneno ya Yesu anayosema jitahidini.
Amen.
Sasa tia mstari ili neno jitahidi kwa maana gani? Kwa nini anasema jitahidini? Maana yake mimi Kristo nilishafanya ya kwangu msalabani, wewe una ajenda ya kufanya. Na ajenda ni ipi? Ajenda si tu kusema ninakwenda kanisani. Ajenda si tu kusema ninamwamini Yesu. Anasema kwenye hiyo kuamini yako kuna hatua ya pili ambayo lazima uifanye. Nayo ni ipi hii hatua ya pili lazima uifanye? Anasema yeyote anayeniamini mimi atafata kule ninakokwenda, atafuata tabia na sheria yangu, atafuata maelekezo yangu yote. Hiyo ndiyo kanuni yake. Na jioni hii ya leo mbele yetu tumewekewa njia mbili kubwa. Tunayo njia nyembamba na tunayo njia pana iliyosonga. Tunayo njia ya kujidhibiti ambayo kwayo lazima ufuate maelekezo ya Mungu, lakini tunayo njia ambayo ni pana, njia ya uhuru ya kujiachia utakavyo, njia ambayo leo dini za leo zimekuwa zikiwaasa watu kuendelea katika dhambi, alimradi wameleta matoleo na viongozi twapambana na kula hayo, lakini hatuna ajenda yoyote na maovu ya wanadamu. Njia pana ambayo kwayo watu wanashereheka, wanasema dini haina masharti, hii ndiyo yenyewe. Na Yesu jioni ya leo anasema ninawaita, sina ajenda na hao, kwa sababu wanaopita hapo ni wengi, wanahitaji uhuru. Watu wangu wote watapita njia nyembamba. Sasa sikiliza, wakati Yesu alipomaliza biashara msalabani kama tulivyoona jana, shetani ajenda yake alitaka amalizane na Yesu msalabani na Yesu asifufuke. Alipomuua na kufanikisha ajenda ya kumuua, kama nitakuja kusoma, shetani alifurahi sana na akaona huyu kwa sababu alisema atafufuka, nitakwenda kaburini kumalizana naye. Na Biblia inasema askari walitumwa, na mbaya zaidi walitumwa na viongozi wa dini waliokwenda kwa Pilato kuomba kibali, na wakatumwa kwenda kulinda. Na shetani anasema aliweka mguu wake pale pale kuhakikisha Yesu hatafufuka. Habari njema ni hii, Biblia inaweka wazi, alikuwa ni malaika. Alikuwa ni malaika mmoja tu.
Amen.
Miale yake ilipolimulika kaburi, hakuna mwanaume hata mmoja aliyesimama, na shetani mwenyewe alikimbia na Yesu akafufuka.
Amen. Amina.
Alipofufuka, ajenda ikainuka. Sura ya 12, msomaji, Soma fungu la 7.
12 kitabu
Kitabu cha Ufunuo. Fungu la 12:17, sorry.
12:17.
12:17. Baada ya kuona ajenda yake imeshindwa, shetani akaanzisha gia namba 2. Soma msomaji, 12:17 kitabu cha Ufunuo.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Yeye alipoona Yesu amemponyoka, sio tena amemponyoka, Yesu ameshinda kama kawaida yake. Kwa nini nasema kama kawaida yake? Anzia 12 fungu la 7 utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Kitabu cha Ufunuo anaeleza kulikuwa na vita mbinguni. Huyu huyu Yesu ndiye aliyekuwa kamanda na jemedari, aliyekuwa amesimama mbele katika vita, na alimkung'uta shetani. Shetani akapigwa mpaka kutupwa nje.
Amen.
Hatua ya pili msalabani, Yesu anapambana na shetani. Tena hata kabla ya hapo, katika sura ya 4 ya kitabu cha Mathayo, shetani anapambana na Yesu kwa janja zake zote, wakati Yesu akiwa amefunga siku 40, akiwa amemchukua kwenda nyikani. Shetani anatafuta kuhakikisha Yesu anaanguka katika dhambi. Yesu jemedari aliyempiga shetani mbinguni akampiga jangwani. Haikutosha, hapa akampiga msalabani. Na anapompiga msalabani, shetani kwa ghadhabu kubwa linaingia ili fungu, akasema, basi kwa sababu wewe umeniponyoka, ajenda yangu itaenda kwa wafuasi wako. Malizia hilo fungu msomaji.
Kaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
Akaenda ashughulike na wale walioachwa na Yesu,
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
hao walioachwa na Yesu ambao shetani ana ajenda nao.
Na
Jiangalie jioni ya leo, je, niko kwenye hiyo? Wana mambo makubwa mawili yanaitwa moja, msomaji,
wazishikao amri za Mungu,
amri za Mungu, hiyo namba ya kwanza, na tulizungumza habari zake zinazoelezwa kwenye Kutoka sura ya 20 na Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Jambo la pili walilo nalo watu hawa ni lipi, msomaji?
kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Wanao ushuhuda wa Yesu. Huo tutakuja tuzungumze, lakini ni karama ya roho ya unabii ambayo haipingani na neno la Mungu. Hiyo ndiyo ajenda wanayotembea nayo. Huu ushuhuda unaomshuhudia Yesu ya aliyekufa ndiyo ajenda ya watu wake katika nyakati za mwisho. Sasa kwa sababu ya yote haya na kujua yote haya, shetani anachokifanya ni vita dhidi ya wanaoamua kumfuata Yesu, kwa maana moja ya kutembea katika amri zake, namba mbili kutembea katika ushuhuda wake. Sasa ukumbuke jambo hili, hawezi kufanya vita kwa sababu hana umbo kama letu hili, na kwa sababu sayari haikuumbwa kwa ajili yake. Hivyo ili aweze kutenda kazi lazima atumie wakala kama alivyofanya bustani ya Eden. Hiyo ndiyo ajenda yake. Na hapa anatumia wakala gani? Msomaji, twende pamoja katika Danieli sura ya 7. Hapo ndipo tutatulia kidogo. Soma Danieli sura ya 7 anzia fungu la 7 na fungu la 8.
Neno la Bwana linasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Aha. Hapa kuna mfano. Mnakumbuka Danieli sura ya 2 tulizungumza habari ya sanamu iliyokuwa imetengenezwa kwa dhahabu kwa maana ya kichwa, iliyokuwa imetengenezwa kwa upande wa kifua kwa maana ya fedha, kiuno ilikuwa imetengenezwa kwa habari ya shaba, miguu ikiwa imetengenezwa kwa habari ya chuma, lakini kule chini kukiwa na chuma na udongo. Lakini inapofika kwenye Danieli sura ya 7, mtazamo wa falme hizo hizo unaonyeshwa katika sura tofauti ya wanyama. Wa kwanza akiwa anaonekana ni mnyama simba, wa pili akiwa anaonekana ni mnyama dubu, wa tatu akiwa anaonekana ni mnyama chui, na mnyama wa nne ambaye kwenye sanamu ya Danieli anafananishwa na utawala wa chuma au utawala wa Rumi. Kwenye Danieli sura ya 7 anaangaliwa kama mnyama wa kutisha, na anasema huyu mnyama wa kutisha alipojitutumua, alipozuka, alikuwa na pembe 10 kama vile vidole tulivyokuwa tunavizungumza. Ndipo inapokuja ili fungu la 7. Soma msomaji.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne wa kutisha na ana nguvu. Aha. Meno ni ya chuma makubwa sana, alivunja vunja
Alikula na kuvunja-vunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe nne.
akakanyaga mabaki na wale wa kwanza. Aha. Biblia yako msomaji, na changamoto.
Nikaziangalia sana.
Ninyi Biblia zenu zinasemaje? Alikuwa na pembe 10. Na hizi ndizo Biblia, huenda utaiangalia vizuri. Kuna machapisho yana hiyo changamoto, na ukienda kwenye tafsiri zote za Kiingereza na Kiswahili alikuwa na pembe 10. Endelea msomaji, na ninyi pia mwe mnafuatisha. Waberoya waliyachunguza maandiko wajue kama ndivyo yalivyo. Soma msomaji.
Ngoja kidogo. Nifungue.
Ha, msomaji amepatwa.
Ngoja kidogo nifungue hiyo Danieli 7
Danieli 7, endelea pale ulipokuwa umekomea. Ametazama huyu mnyama wa nne akiwa na pembe 10.
8 7 inasema, naomba nirudie.
Kwa kasi kidogo.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Naam. Aha. Mwenye kutisha. Aha. Mwenye uwezo mwingi. Sawa.
Alikula na kuvunja-vunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Sawa. Kabisa. Bali kabisa na wale wa kwanza. Alikuwa na pembe 10. Endelea msomaji.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikaziangalia sana pembe zake.
na tazama,
Tuliza kidogo, tuliza kidogo msomaji. Katika ile Danieli sura ya 2, kwenye nyayo kuna vidole 10. Na kwenye hivi vidole 10 ndivyo vinavyofananishwa na hizi pembe 10. Kwa tafsiri ya kawaida, hivi vidole 10 au hizi pembe 10 zinamaanisha mataifa 10 au falme 10 kama ambavyo zimefafanuliwa kwenye kitabu cha Danieli. Alipoziangalia sana hizi falme, soma msomaji.
nikaziangalia sana pembe zake, tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Sawa? Aha. Kati ya hizo 10 kukachipuka kapembe kengine.
nayo ilikuwa ndogo,
Yenyewe haikuwa kubwa, ilikuwa ni ndogo.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile
Katika hizo wakati wa kuinuka.
zikang'olewa kabisa.
Yaani tulia kidogo msomaji. Ni kama umeweka maji kwenye ndoo, alafu ndoo imejaa na unataka uongeze mengine. Ili uongeze mengine lazima yaliyomo mengine yamwagike. Katika zile zilizokuwepo 10, anasema kukazuka nyingine ndogo, na wakati hii ndogo inazuka, 3 zikaondoka. Hii ina maana gani? Wakati wa utawala. Hebu natamani uendelee, hebu soma fungu linalofuata msomaji.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Aha. Twende vizuri kwanza. Ajenda anasema hii pembe ndogo ilipozuka, jambo la kwanza iling'oa 3 zile falme, kwa hiyo zikabaki 7 na yenyewe ndogo. Jambo la pili, ilikuwa na macho kama ya nani?
ya mwanadamu,
Ilikuwa na macho kama ya mwanadamu. Endelea msomaji.
na kinywa kilikuwa kikinena maneno makuu.
Jambo la tatu, kinywa chake hiki kilikuwa kinanena maneno makuu.
Amen.
Fungu la 25.
25.
Aha.
Neno la Bwana linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ehe. Ikiwa hiyo ni tulia kidogo. Hapa Daniel anahitaji kujua tafsiri ya hiki kitu ni kitu gani, na anapoonyeshwa anataka kujua. Mojawapo ya mambo makubwa alitaka kujua ni kuhusiana na haka kapembe kadogo kalikozuka, lakini kanapozuka kanaonekana kana nguvu. Kwa nini kanaonekana kana nguvu? Jambo la kwanza, kaling'oa ndume 3 zikaondoka. Jambo la pili, kanaonekana kana macho kama mwanadamu, lakini pia kanaonekana kana kinywa ambacho kinanena maneno kinyume chake aliye juu. Lakini mambo mengine, msomaji, soma fungu la 25 ililokuwa unasoma.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Yeye alikuwa ananena maneno mabaya na ya kufuru kwa Mungu wa mbinguni.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Yeye ajenda yake atawadhoofisha watakatifu wa Mungu.
Ataazimu kubadili majira na sheria,
Jambo atakalolifanya lingine ni kubadilisha majira na kuibadilisha sheria ya Mungu.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili
Na hawa watakatifu anaowadhoofisha atawatesa kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
na nusu wakati.
Sasa tulia kidogo ili uweze kunielewa vizuri. Maana yake ni kitu gani? Kumbuka, ajenda ya utawala wa Babeli ni ajenda ya utawala wa kipagani. Utawala wa Umedi na Uajemi ni utawala wa kipagani. Utawala wa Uyunani ni utawala wa kipagani. Utawala wa Rumi unaowakilishwa na chuma au mnyama wa kutisha ni utawala wa kipagani. Lakini ndani ya utawala wa kipagani, Rumi ilipoanguka katika ule mwaka wa 168, kama tulivyozungumza siku ya kwanza, kama waandishi wengine wanavyoeleza, kulizuka falme 10, au utawala wa Rumi uligawanyika kwenye falme 10. Na siku ile nilizieleza hapa. Hizi falme 10 zilipogawanyika, baada ya muda kulizuka utawala mwingine mdogo ambao ajenda yake haikuwa ajenda ya utawala wa dunia hii. Ilikuwa ni utawala au ajenda ya mfumo unaolenga kumshambulia Mungu na kiti chake cha enzi. Kwa hiyo utawala wa pembe ndogo, ukiangalia sifa zake, si utawala wa kidunia. Jambo la kwanza nalotamani ufahamu ni kwamba ajenda ya pembe ndogo ina ajenda kuhusiana na Mungu. Haina ajenda kuhusiana na kura zenu mnazopiga kwenye ballot. Haina ajenda hiyo. Ajenda yake ni utawala wa mbinguni. Aha. Kama ni utawala wa mbinguni, hii ndiyo iliyokuwa ajenda ya Ibilisi kwenye sura ya 12 fungu la 7 la kitabu cha Ufunuo, ambayo inaelezwa vizuri kwenye kitabu cha Ezekieli kwamba alikuwa ni mzuri na akaamua kujiinua yeye shetani, akihitaji mahali pa Mungu pawe pake. Na sura hizo zote unakuja unaziona pembe ndogo anazivaa. Ninachotaka kusema ni kipi? Maana yake shetani kwa lengo la kuwashambulia watakatifu wake Mungu waliosalia, kama tulivyosoma, lazima awe na wakala. Na wakala ni nani? Tumempata, yuko kwenye Danieli sura hii ya 7, ambaye ni nani? Ni pembe ndogo. Pembe ndogo ni nani? Hapo ndipo ninapokuja ili uweze kunielewa. Jambo la kwanza la kuelewa, pembe ndogo kama tulivyosoma ni mfumo wa kidini. Huu ni mfumo wa kidini ulioanzishwa kwa lengo la kutimiza adhima ya Ibilisi. Na unajua, unajiuliza hii inakuwaje? Msomaji, nenda nami katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Soma kuanzia fungu la kwanza.
13.
Hii pembe ndogo haiwezi kufanya mambo kwa yenyewe. 13 kitabu cha Ufunuo.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Mnyama ni utawala unatoka kwenye bahari,
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
na alikuwa na pembe 10 kama zile tulivyoziongea kule.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Endelea msomaji. Majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Aha. Soma msomaji. Endelea. Endelea.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Joka, joka, tulia kwanza msomaji. Yeye aitwaye joka wa zamani, Ibilisi na Shetani, kwenye sura ya 12 aliasi, na ndiye anayetia pumzi, anayeweka nguvu kwa huyu bwana kuweza kufanya kazi. Na ndiyo maana nikawaambia ajenda ya pembe ndogo, ajenda yake kubwa ni kuhusiana na utawala wa Mungu wa mbinguni. Kama ndivyo, na ndiyo ajenda yake kuhakikisha kwamba anawapoteza wanadamu. Nataka nikulete uone kitu alichokifanya. Anatupotezaje leo? Huu Mfumo wa kidini ambao nataka nije niutambulishe kwa habari ya sifa zake. Anatupotezaje leo? Ngoma ya kwanza aliyoipiga baada ya Yesu kuondoka, msomaji, nenda sura ya 9 fungu la 27 kitabu cha Danieli 9 fungu la 27.
9:27. Neno la Bwana linasema,
Soma msomaji.
naye atafanya agano thabiti na watu wengi.
Mtakumbuka jana wakati tunazungumza habari ya unabii wa kuzaliwa kwa Kristo, yalielezwa mpaka muda wake ambao tuliona kuanzia mwaka ule wa 457 Yesu anakuja, anazaliwa na kubatizwa katika mwaka wa 27. Anamaliza kubatizwa mwaka wa 27, anakuja kufa mwaka wa 31 hapa. Anapomaliza kufa mwaka wa 31, inaeleza hiyo yote kuja mpaka mwaka wa 34 wakati Stefano alipopigwa mawe na injili kwenda kwa mataifa, kama leo na sisi tunavyohubiriwa kwa ajili ya wokovu. Na baada ya hapo ajenda yake yote inatembea kuelekea patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya upatanisho. Sasa anasema wakati Yesu alipokufa msalabani, moja ya kitu alichokifanya ni kukomesha. Soma msomaji.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja,
Atafanya agano thabiti kwa muda wa juma moja.
na nusu ya juma hilo atakomesha sadaka ya dhabihu na dhabihu,
Atakomesha, manake atakufa msalabani.
na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Wakati yeye anakufa msalabani, akiondoa zile huduma zote zilizokuwa zinafanyika duniani. Hapa naomba unisikilize, hapa ndipo shetani alipotia mguu. Wakati Yesu ameondoa mifumo, mnakumbuka jana tulisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 51, tukaeleza Yesu alipokufa msalabani pazia la hekalu lilipasuka na ajenda zote za biashara iliyokuwa inaendelea duniani zote zikahamishiwa mbinguni.
Amen.
Hapa anazungumza habari gani? Sura ya 9 kuanzia fungu la 24 mpaka la 28 kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo zote zilipohama, shetani akafanya jambo gani? Soma hiyo msomaji, na mahali pake akafanya nini?
Na hivi hilo hilo fungu hilo hilo.
Soma hilo fungu msomaji.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Atakomesha, anzia hapo, atakomesha,
Atakomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
alafu na mahali pake patasimama. Ha! Sasa kwa sababu mvua haipo, naomba kijana sogea hapa, nisaidie vijana kama wanne wasogee mahali hapa na viti, kwa sababu nahitaji tuelewe. Sihitaji nihubiri nitoke msielewe, na mtu yeyote asije akasema tulipelekwa pelekwa tu hatukuelewa. Ninahitaji jina la Bwana litukuzwe kwa watoto wake kuelewa ajenda ya Ibilisi.
Amen, amen.
Wewe keti hapa. Fundi mitambo utaniambia kama ninakosea. Wewe keti hapa. Wewe keti pale. Rafiki njoo keti hapa. Ajenda ya Mungu ilikuwa moja, ni kwamba alipokuwa amemuumba mwanadamu, tulisoma jana kwenye sura ya 16 kuelekea sura ya 23 ya mambo ya Walawi, ajenda ya duniani iliwakilisha mambo yaliyokuwa yanapaswa kutokea mbinguni. Na kama ndivyo, katika sura ya 9 fungu la 27 mbingu zinasema Yesu alipokufa msalabani alikomesha mfano wa yale yote yaliyokuwa yakiendelea duniani. Maana yake kulingana na Waebrania sura ya 9, haya yaliyokuwa yanafanyika duniani hekaluni yote yalihamia mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati yanahama, shetani alichokifanya hapa, Yesu alipong'oa, yeye akasimika kuendeleza huduma ile ile ambayo Yesu ameiondoa kwenda mbinguni. Sijui kama nimewacha au mmenielewa. Narudia kidogo kwa sababu sitaki nikuache. Huu ni mfano wa kile kilichokuwa kinafanyika na Yesu ameking'oa.
Ninaongea habari ya Waebrania kama tulivyosoma jana. Akahamishia mbinguni patakatifu pa patakatifu, anayoeleza kwenye sura ya 9 fungu la 24 mpaka 28 kwamba aliingia mara moja mbinguni kwa ajenda ya kukamilisha habari ya wokovu. Sura ya 9 fungu la 27 anasema hapa ambapo Yesu alikomesha shetani alichokifanya, akasimika ibada yake. Sasa mnifikirize vizuri, hapa ndipo wanadamu wengi tulipopigwa. Na tumepigwaje? Huyu ndiye mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, na mbele yangu kuna mambo makubwa mawili. Kuna patakatifu pa mbinguni panaposhughulika na ajenda ya mwanadamu, lakini kuna patakatifu panapoonekana pa kawaida duniani, shetani akiendelea kufanya biashara zake. Hapa tunaye Baba anasubiria kuwapokea watoto wake kulingana na upatanisho wa Kristo. Na hapa kuna makundi mawili tayari. Kuna kundi la kwanza ambao wanaabudu katika mfumo huu wakiamini bado hii ajenda ipo, na kuna kundi la pili ambao wanaamini habari ya wokovu kwa sasa haiko hapa, iko hapa. Najua unajaribu kuwaza naongea habari gani. Sikiliza vizuri. Patakatifu pa patakatifu, ajenda yake ilikuwa ni msamaha wa dhambi na upatanisho.
Amen.
Na mpaka leo kuna mifumo au kuna mfumo wa dini ambao ninakwenda kuzungumzia hapa. Ajenda yake hii, ajenda ya kusamehe dhambi, leo bado iko kwenye hekalu la duniani, na hawatambui kabisa kama hii ajenda ilishahama na kupelekwa mbinguni. Leo kuna watu wamepewa hadhi ya kuwa makuhani, watu wanaoweza kusimama na kutetea watu waliotenda dhambi, watu wanaoweza kusimama kwa vyeo vyao na kupokea toba na msamaha ya watu. Leo huu mfumo unasema ukija kwangu ukakiri na kutubu, bado nina uwezo wa kukusamehe dhambi. Na wakati huo Yesu anasema mifumo yote nilishang'oa, mifumo iko mbinguni, na nyuma yao kuna kundi la watu linalowafuata. Jioni hii ya leo kuna njia hizi mbili. Alipong'oa Kristo, pando likawekwa, na wakati pando linawekwa, wanadamu wakaendelea kusujudu. Nikasoma mwandishi mmoja wa utatuzi wa mambo ya dini, anasema Ibilisi alipoona Yesu amehama, yeye akaketi kwenye kiti cha enzi. Akaona Yesu amehama kwenda patakatifu pa patakatifu, maanake ajenda zote zilizokuwa zinafanyika duniani zimehama. Yeye akaenda akakalia kiti kujifanya kana kwamba ni Mungu. Na watu waliokuwa wamesujudu wasijue Yesu amehama, waliendelea na ibada mahali hapo pasipo kujua Mungu amehama. Mbaya zaidi ni hii, yeye anawaaminisha. Ajenda zao zinafika kwa Baba, wakiamini wanaabudu kwa Kristo ambaye ndiye njia. Bahati mbaya sana, yeye anajua yote wanayoyafanya wanayafanya kwa ajili yake. Sasa sikiliza napokusomea mafungu haya ili uweze kuelewa, na ninyi vielelezo vyangu naomba msiondoke. Kazi yake huyu rafiki ni kuweka mifumo ya kidini wenye lengo la kuendeleza huduma ya Kristo ambayo tayari Kristo mwenyewe alishahamisha kwenda mbinguni. Na kwa sababu hiyo natamani jioni ya leo nishughulike ili uelewe huu mfumo naouzungumzia, ili wewe hapa ambaye ni mwanankungu uliyeko hapa uchague jioni ya leo. Je, utaenda kwenye kafara iliyo hai ya Yesu Kristo au utaendelea kutumika katika mifumo ambayo imelenga kukuondoa kwenye ramani pasipo wewe kufahamu? Jambo la kwanza kama tulivyosoma ni mfumo wa kidini. Hilo naomba ulielewe. Ni kanisa, ndivyo lilivyo. Ni kanisa lipo na lina ajenda yake, na lenyewe alijui hata waumini walioko ndani yao. Mimi sina ajenda na waumini, ajenda yangu ni mfumo, na huu mfumo shetani anautumia kwa lengo moja kubwa la kupoteza ulimwengu nyuma ya pazia ati ni wa Kristo. Na kwa nini nayasema haya? Msomaji, hebu fungua nami kitabu cha Isaya sura ya 4, soma mstari wa kwanza. Kuwa Mkristo si tatizo, ndugu zangu.
Na hapa ndipo napotamani uliyekuja hapa jioni ya leo uelewe ajenda ya kuitwa Mkristo si tatizo. Na ndio ile tulianza kusoma kwa habari ya Luka sura ya 13. Wako watakao kuja wakasema, nilikuwa na wewe Bwana, tulikula na kunywa mbele zako. Atawaambia, tokeni kwangu, siwajui. Kama ni Ukristo, sikiliza ajenda hii. Sura ya 4 fungu la kwanza Isaya.
Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mume mmoja wakisema,
Katika tafsiri ya Biblia sehemu kubwa habari ya mwanamke ni kanisa. Yatakuja makanisa, yatamwambiaje Kristo?
tutakula chakula chetu
Sisi tutajigharamikia mambo yetu,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
tutaamua sisi wenyewe aina ya mavazi yetu.
lakini tuitwe kwa jina lako,
Tunachokitafuta ni tuitwe kwa jina lako.
utuondolee aibu yetu.
Tunachokitafuta ajenda, sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo, lakini kwa habari ya sheria tuwache hizo, tutatunga za kwetu. Kwa habari ya mavazi tuwache, tutatunga za kwetu. Kwa habari ya chakula tutakula za kwetu tunavyovijua. Hata kama ni nguruwe tutapiga, japokuwa umesema hatutakiwi kula, tutaipatia na majina ya kupendeza. Hata kama ni mavazi mabovu tutavaa. Tunachokihitaji tuazime jina lako peke yake ili tufutiwe aibu. Ndiyo ajenda. Na leo tuna Wakristo wengi katika dunia hii wanaodai kwa jina la Kristo, wanaojiita kwa jina la Kristo, wanaobeba Biblia na kwenda kanisani. Ajenda nyuma yake hawajui wanachokiabudu. Jambo la kwanza, mtandao huu wa kidini, ajenda yake ya kwanza anasema ibada yake ni kinyume na kile Mungu anachokitaka. Kwa nini anasema ni mfumo unaonena maneno ya kufuru, kinyume cha Mungu? Jambo la pili, ataangusha jeshi la mbinguni, na hii ameieleza kwenye habari ya Danieli sura ya 8 na lile fungu la 10. Ataangusha jeshi la mbinguni. Ikizungumzwa hii ajenda unaikuta wapi? Ukienda kwenye Ufunuo sura ya 12 anasema kulikuwa na vita mbinguni. Ajenda yake akapigana kule, akashusha theluthi ya malaika chini. Kwa hiyo ajenda yake ni kuangusha jeshi la mbinguni ling'oke. Lakini jambo la tatu ambalo linamuonyesha katika sifa zake, atamuondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima. Atahakikisha kwa kibali cha mbingu ni kuhakikisha Yesu anakufa. Lakini ajenda ya nne anasema ataangusha kweli chini. Hii unaisoma wapi? Utasoma kwa muda wako katika kitabu cha Danieli sura ya 8 fungu la 12. Na hii kwenye kweli maana yake anachokifanya ni nini? Kwenye mafundisho yake hayapatani na Biblia. Ni mfumo wa kidini upo na wako watu tumekuwa tunaabudu. Ajenda yake kaangalie, chukua mafundisho ya Biblia, chukua na mafundisho yaliyopo kwenye mfumo huu, havipatani. Nitakupeni mfano. Kaangalieni kwa habari ya amri 10 za Mungu. Hiyo ni jambo lingine atakalolifanya ambalo ni lipi? Amebadilisha sheria ya Mungu, ameibadilisha na kuweka mahali pake. Na ninyi ni mashahidi ndugu zangu, tumesoma kwenye mkutano huu ya kwamba kwa kuwa ilitungwa na Mungu kwa chanda cha mkono wake, hakuna mwanaume yeyote chini ya jua anayeweza kubadilisha. Mathayo sura ya 5 anasema hakuja kutangua. Nazungumza habari ya fungu la 8 mpaka fungu la 7 mpaka fungu la 8. Hakuja kutangua, badala yake alikuja kutimiliza yale ambayo yalikuwepo, na hakuna yodi moja wala nukta moja ya sheria yake itakayoondoka. Lakini mfumo huu umesema nina uwezo wa kubadilisha. Na katika kubadilisha amefanyaje? Amri ya pili inayozungumzia sanamu na ibada yake ameing'oa, haipo. Na badala yake amri ya tatu inayozungumza habari ya kutolitaja bure jina la Bwana, kwake yeye, kasomeni vitabu vyake, imekuwa ni amri ya pili. Na leo ukienda ameng'oa amri ya 4 na kuibadilisha. Leo inajulikana, shika kitakatifu siku ya Mungu. Mbaya zaidi, haisemi kitakatifu ni kipi na siku ya Mungu ni ipi, na unakishikaje hicho kitakatifu cha Mungu? Tofauti na sheria ya Mungu imeweka wazi kitakatifu ni kipi na imeeleza ajenda kwenye maandiko matakatifu. Unatembeaje na Sabato kama ilivyoamriwa kwenye amri ya 4? Imeng'olewa kwenye mfumo.
Jambo lingine alilolifanya kwenye amri inayozungumzia habari ya kutotamani mke wa jirani yako wala mali aliyo nayo, yeye ameikata imekuwa mara mbili, kwa sababu amri ya pili aliing'oa ili zitimie 10 lazima zifanywe ziwe mbili. Mwenye macho na aone na mwenye sikio na asikie maneno haya ambayo Bwana ameamua kuwaambia watu wa Nkuhungu, ili uamue kwenye pando lake huyu ibilisi alipoweka.
Amen.
Je, utaendelea kuwa hapo? Tutadai neema ya Kristo ili hali twavunja yale anayotaka tuyafanye. Lakini anasema mfumo huu wa kidini pia leo utashughulika kuwadhoofisha watakatifu. Tena atawadhoofisha, anasema kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hii naomba nikupe historia kidogo. Huu mfumo ulipoibuka katika karne ya 5, ilipokuwa inaibuka na kusimikwa katika makeke yake yote, katika ile karne ya 6 ilipoanza kuibuka na mfumo kusimikwa, waliokataa ajenda yake ya uovu walipaswa kuuawa. Ndicho kipindi ambacho kumekuwa na mateso makubwa sana ya watu wa Mungu. Na anasema hii ajenda ya kuwa kama tulivyosoma inaendelea kwa muda wa wakati, ikimaanisha mwaka, nyakati mbili, miaka miwili na nusu wakati. Mtakumbuka jana tulizungumza ajenda ya sura ya 4 fungu la 6 kitabu cha Ezekieli kwa habari ya siku moja sawa na mwaka mmoja. Ukibadilisha hizo siku katika nyakati mbili, wakati na nusu wakati, unakuja kupata miaka 1260. Nenda kasome historia, inaeleza kuanzia mwaka wa 538 baada ya Kristo, watu wa Mungu wameteswa, hakuna spare. Watu wamechinjwa kwa visu, wengine wametupwa magerezani. Biblia na ukweli wote ukafichwa na kuweka pembeni. Waliokuwa waaminifu walipigwa na kuuawa, hakuna aliyeachwa. Na ajenda hii imekuja kuisha mwaka wa 1798, wakati ambapo jemedari wa Kifaransa aliyekuwa anaitwa Berthier alipoingia kwenye ngome ya utawala huu, ya mfumo huu, na kumkamata kiongozi wa kanisa na kumteka na kufia gerezani. Na ndiyo miaka hii 1260 ilipokoma na Wakristo Uprotestanti ukazaliwa sehemu kubwa, watu wakitafuta ukweli, Biblia ikiwa imekanyagwa chini na hakuna mtu aliyekuwa anajua habari ya neno isipokuwa wachache tu. Na kwa nini aliyafanya hayo yote? Kwa sababu anakumbuka hawa waliosalia wanalijua neno la Mungu. Na Yesu kwenye sura ya 4 kwenye kitabu cha Mathayo alimpiga akimwambia imeandikwa. Kwa hiyo nitafanyaje ili nisimike mfumo wangu? Lazima niondoe maandiko mahali pake, nisimike utawala wangu utakaotembea na mapokeo. Na watu wake leo Mungu pasipo kujua wameingia kwenye mkumbo na kujikuta wamepotea. Neno la Mungu jioni ya leo, ndugu zangu, limekuja kubainisha udanganyifu huu. Na Kristo anasema laini yangu nilishahamisha, kila kitu changu kiko mkono wangu wa kushoto, mkono wangu wa kulia, sogea ili niweze kukuokoa. Anasema huku uliko sio kwenyewe, ninahitaji nikusaidie. Na unajua anachokifanya ni nini? Sikiliza rafiki yangu, hapa wanadamu wamepanga foreni hapa, wanaabudu watu wa watu, wana Biblia zao, wanakwenda kanisani, wanafanya ibada, wanafanya misa zote, wanafanya kila kitu. Watoto wa watu hawajui. Yeye aliyekalia kiti anafahamu ajenda. Ninampenda Yesu wangu akiwa upande huu hapa, akiangalia ile foreni ya watu wanaotembea kuelekea kwenye huo mfumo, kwenye kubadilisha amri. Leo ibada amebadilisha, anasema unajua nini? Utawala wa Yesu unashughulika na Sabato, na mimi utawala wangu lazima niwe na alama yangu. Na leo amesimika Jumapili kama sehemu yake ibada, na watu wake wamepanga foreni, wanasema kama fulani amekwenda ina maana huku kuna shida gani? Lakini jioni ya leo anasema sikia mwanangu, Yesu akiwa hapa anaumia anapokumbuka alama za msumari alizopigwa na alivyopigwa mijeredi msalabani, anaumia.
Na anachukua hatua ya kutuma meseji kwa hawa binadamu waliopanga mstari hapa. Na meseji yake ya kwanza, msomaji, nenda nami kwenye sura ya 13 anzia mstari wa 6. Sura ya 14 mstari wa 6.
Kitabu
Ufunuo. Yesu anaumia hapa na anasema hawa rafiki ninawaangalia, lakini naelewa hawajajua. Akatuma ujumbe wa kwanza. Soma msomaji.
Ufunuo 14:16 inasema,
14:6.
14:6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akasemaje?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Aha. Tuliza kwanza msomaji. Yesu akiwa patakatifu anahangaika kwa ajili ya wokovu wetu. Anahangaika, anasema nitawafanyaje wale watu? Anamwambia malaika, hebu shuka katoe taarifa kwa ulimwengu. Taarifa inakuja ya kwanza, wanadamu waliopanga mstari wakijaribu kwenda na kutoa ibada zao pasipo kujua wanayemwabudu ni nani. Kwa nini? Kwenye mahali pake kuna pando la uharibifu lililowekwa lenye lengo la kuwahadaa na kuwapotosha wanadamu. Na Yesu anasema ajenda yangu ya kwanza, wanadamu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anachomaanisha, anawaambia ninyi mlioko hapa, ajenda ya Kristo ilishahama, alishang'oa mfumo huu, mfumo wake wa wokovu uko hapa. Toeni ibada kwa shetani, toeni ibada kwa ibilisi na mapando yake, nisikilizeni mimi mwenye uwezo wa kuwaingiza mbinguni.
Amen.
Ajenda yake ya kwanza anatoa jioni ya leo, anasema wanangu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana mbele yake kuna hukumu tuliyoizungumza jana, na muda sio mrefu atatoka nje ya hekalu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Ajenda ya kwanza anawaambia watu hapa, tokeni kwake. Na unajua kwa nini anasema tokeni? Wakati unapozi hapo msomaji, hebu nenda sura ya 10 fungu la 16 kitabu cha Yohana. Kwa nini anawaambia haya yote? Huu upendo wake haangalii tu wale wa kundi la watu hawa wenye sifa ya kushika amri za Mungu na ushuhuda wa imani yake. Anawaangalia hawa wamepanga mstari kwake, sio wengi sana, ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu njia yao namna ilivyo, wengi wao walikata tamaa. Anapowaangalia anasema kuna watu foleni kubwa kule naiona, na hii foleni nikiangalia moyoni mwangu najua wako walioenda pasipo kujua. Soma 10:16 kitabu kile cha Yohana msomaji.
Na kondoo wengine ninao
Akiwa hapa anasema nikiangalia kule ninao kondoo wengine ambao hawako kwenye hii laini hapa,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta,
na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Hawa watahama kutoka kwenye ibada isiyostahili, watakuja kwenye ibada inayostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema najua wako, na leo Nkuhungu anajua wako ambao wanafanya pasipo kujua ajenda nyuma ya pazia. Anaangalia wewe dada, anaangalia wewe mama, akikuangalia wewe baba na familia yako, namna mnavyojitoa na sadaka kanisani, anaangalia namna mnavyoshughulika na muda wa ibada, anaangalia na matoleo yenu yote. Akiwaangalia moyo wake unauma. Anasema huyu rafiki ananisikia na natamani nimtoe awe kwenye kundi langu. Na ninamtoaje? Ajenda ya kwanza, rudi kwenye Ufunuo msomaji. Anasema jambo la kwanza, tokeni kwake, mcheni Mungu, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Na kumtukuza.
Alipotuma ujumbe huu, wako waliotoka, lakini kuna wengine walituliza mpira wakaendelea wakasema huo ujumbe hatujauelewa. Akatuma ujumbe wa pili. Soma msomaji, fungu la 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Mwingine akaja na ujumbe.
umeanguka, umeanguka Babeli.
Rafiki, sio tena kumcha Mungu. Anasema hapa ulipokaa ramani yako haisomeki. Ninapokuwa nimeingia patakatifu na majina ya wana wa Israeli wote kifuani mwangu, ninapokuwa nimeingia na majina ya wakazi wa dunia wote nikiwa nimewabeba mikononi mwangu kwa ajenda ya kukamilisha habari ya upatanisho, ninapokuwa patakatifu pa patakatifu, ninapoangalia jina lako rafiki, sikuoni kwenye njia.
Nilituma ujumbe wa kwanza, huenda ukusikia mwanangu, lakini ujumbe wa pili, hapa ulipo uko Babeli, uko kwenye machafuko. Ibada unayoifanya ndiyo inaonekana ni ibada yenye staha, ibada yenye watu wengi ndani yake, ibada inayoonekana kuwa smati, ibada inayoonekana kukubalika ulimwengu wote, lakini anasema hapa ulipo sio mahali sahihi. Umeanguka, umeanguka Babeli.
Mji ule.
Akaona wako waliotoka wakaungana na kundi, wako walioendelea kung'ang'ania. Akatuma jumbe watatu, ambao ujumbe wa tatu ulikuwa ni mgumu sana. Soma fungu lile la 8, msomaji, fungu la 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema,
Akaja ujumbe akawafuata hawa rafiki.
mtu awaye yote asimsujudu huyo mnyama,
Sura ya 13, mfumo wake huu umeweka sanamu yake, na nimeshawaeleza ni siku yake ya ibada, ambao ni mfumo aliyousimamisha unaotambulisha alama yake. Ameuweka hapo na watu wanasujudu, ikiwa ni mifumo ya kibinadamu iliyowekwa kwa ajenda ya kuhakikisha watu wa Mungu wanapotea dhambini. Na Yesu anasema kwa kuwa mmeng'ang'ania hapo kwenye njia hiyo, sitaki lawama. Ninatoa ole ya mwisho ya kuwaita wakazi wa dunia kwa habari ya ajenda ya ibada takatifu. Na anasemaje msomaji?
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Yeyote yule atakayemsujudia huyu mnyama aliyeketi hapa na mfumo wake wote na ibada zake zote za sanamu,
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake,
na kupokea chapa katika kipaji au mkono wake wa kuume,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
nitakapotangaza hukumu atakutana nayo, ambayo ndiyo hiyo itakuwa ni adhabu ya shetani. Jioni hii ya leo, ndugu zangu wanankuhungu, sina kitu cha kuwafita chochote kwa habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu limeweka wazi mbele yetu.
Amen.
Tunayo mifumo miwili, na kwenye hii mifumo miwili maandiko yamefananisha sawa na wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza akizungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia fungu la 7, akifananishwa na mwanamke bikira mwenye tabia safi, ambayo ajenda yake anafananishwa na kanisa ambalo ni kanisa lenye mafundisho safi, kanisa lililoamua kutangaza habari ya hizi jumbe zake zote, kanisa linalosimama likishika sheria na amri ya Mungu, kanisa linalosimama likiitunza Sabato, kanisa linalosimama kwa uelekevu kabisa katika ajenda ya wokovu wa wanadamu. Limeelezwa kwenye sura ya 12, na anasema hawa sifa yao ni wale wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa imani ya Yesu. Anatia mstari hapo, anaenda sura ya 17, anaeleza habari ya mwanamke kahaba, na huyu anafananishwa na kanisa leo ambalo limejazwa na uchafu wa mafundisho mengi. Na leo nilikuwa najaribu kusoma hata habari ya kusamehe dhambi. Ukiachia hiyo, kuna habari ya kifo. Leo kuna kitu inaitwa toharani. Watu wamekuja na ajenda kwamba mtu akifa kuna sehemu anapelekwa na kuteswa, baada ya muda anahama, akishatakasika anahamishwa sehemu. Na leo unaweza ukatoa fedha kulipia habari ya msamaha wa dhambi za nyuma, za sasa na hata zijazo. Ni mafundisho yanaendelea ndani ya ibada. Nilipokuwa naangalia, kuna fundisho lingine kuhusiana na meza ya Bwana, ati mkate na divai vitakapoongewa na askofu akaombea, vinageuka moja kwa moja kuwa mwili wa Kristo. Ni nani kwenye hii dunia kama sio kufuru mwenye uwezo wa kumuumba Kristo? Na Biblia inasema alikufa mara moja peke yake na hakuna siku nyingine tena mpaka tutakapomuona kwenye mawingu anaporudi mara ya pili. Jioni ya leo yako mafundisho mengi yameletwa na huyu mwanamke anayefananishwa na kahaba, ambaye ajenda yake ni kukupoteza kwenye ramani, na anawaita wakazi wa dunia. Sipigi debe kwa ajili yangu, sipokei sadaka kwa ajili yangu mimi, na wala sipokei sadaka yako. Ajenda yangu ni moja tu, ni kukufanya wewe umwone Kristo anaporudi mara ya pili. Sina ajenda nyingine katika viwanja hivi. Ninawaita wana Nkuhungu, hata kama sauti yangu itakoma leo, ninatamani katika mfumo aliyousimika Kristo, ambao anasema kupitia kwangu tutamuona Baba. Jioni ya leo ufanye maamuzi yako wewe na familia yako. Sina deni na wewe, Ninakuita jioni ya leo, hama kama Yesu alivyosema, tokeni kwake, tokeni kwake ndugu zangu, tokeni kwake mkajitenge nao, tokeni kwake. Ndiyo ajenda ya Kristo jioni ya leo. Swali langu ni hili, una nini kinachokuzuia? Kimekuwekea gundi kwenye huu mstari? Una kitu gani wewe? Sina ajenda na wewe rafiki, nina ajenda na mfumo. Mfumo unakupoteza rafiki. Rudi kwenye maandiko. Kama mimi nasema uongo, rejea kwenye maandiko yako, kasome mwenyewe. Ajenda yake hapa ni wewe upotee na sio kitu kingine. Maamuzi yako mikononi mwako. Wakati kwaya inapokuja kuimba na hawa rafiki waende kukati, mbele yetu iko ajenda, na ajenda ni wokovu wako au upotevu wako. Natamani msomaji unifungulie tu hili fungu ninapolimaliza. Some kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 3 hadi wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya 2, maandiko yanasema fungu la 3 mpaka la 4. Mtu yeyote ndugu zangu wanankuhungu asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Maamuzi ya kuamua kuchagua jioni ya leo kwamba ibada yako inamwelekea Mungu halisi au yeye anayejifanya kuwa Mungu iko mikononi mwako. Jioni ya leo, wakati kwaya wanapoendelea kuimba, ninatoa pendekezo: yatoe maisha yako kwa ajili ya Kristo. Yatoe maisha yako kuungana na mwanamke, kuungana na kanisa ambalo kwalo linashughulika na ajenda ya wokovu wa watu. Tokeni kwake ndiyo ajenda ya mbingu. Na hiyo tokeni kwake utaisoma kwa wakati wako ndugu yangu. Katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 8 fungu la 12, fungu la 2 mpaka la 4, ameeleza, anawaambia tokeni kwake enyi watu wangu, mkajitenge naye. Kwa nini? Ghadhabu yangu itakapokuja na wewe utakunywa kwenye mvinyo sawa na atakaokunywa Ibilisi. Wanakwaya, karibuni.